Ndio maana yake, ndivyo alivyosema. Sasa na ukiangalia huku kweli bara ye kule sherehe zinaendelea, huku bara watu wanashikana na kubandikiwa makesi makubwa makubwa. Mheshimiwa Lissu ndio hivyo. Kinachonisikitisha ni kwamba mpaka sasa hivi Watanganyika hawajayaona haya.
Rabbi nakuomba
Hicho ndio kinachonisikitisha, kwa sababu wanaofanya haya mambo ni Watanganyika, wanaoleta hizi fujo zote ambayo liko kule linafurahia ni Watanganyika ambao wako huku wanafanya, ndio wanaofanya, ndio hao, ndio sisi yani tunafanya. Lenyewe liko linakula kule na Watanganyika na Wazanzibar wanakula. Sasa Wazanzibar walikaa wakapata maridhiano. Maridhiano yalifanyika hivi karibuni kwamba na wao walipigwa marisasi. Ndio maana ya maridhiano waliofanya juzi. Zanzibar ilifanya maridhiano ya Oktoba 29, kwamba madhira ya Oktoba 29 waliofanyia maridhiano. Lakini jana ili bibi nimesema hakukuwepo hata na mtu aliyoguswa shati. Watu wamekula good time, Zanzibar inajengwa vizuri, watu wana enjoy wana nini. Ndugu zetu wa upande wa pili kule wameambulia risasi za vichwa. Babake walai. Huo msumari wa ubongo unapigwa. Mimi nataka niwaulize walioko wanaomfanyia kazi hili ni malaya. Sasa mzee, huwa hivi vinawafurahishaga nyinyi kitu kama hili likiongea vitu vya namna hii. Nyinyi ambao ni Watanganyika, ambao ndugu zenu ndo anakejeli maiti. In short, labda niseme hivyo, maiti zenu za ndugu zenu. Mmekaa mnamwangalia kabisa. Yaani kweli kabisa mmekaa mnamwangalia mtu anakejeli maiti za watoto wenu. Na lenyewe ndo limeua. Anakejeli. Na nyinyi ndo mnafanya hizi kazi. Niliona juzi mnamsukuma Mwimbo mahakamani pale. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania anasukumwa kama kanja, yani kama mtu fulani, kama kibaka yani, na fimbo. Wazee wapo wanaangalia pale. Na wanaosukuma hawa ni Watanganyika, wale waliovaa wale ni maaskari wa Senge. Mimi kwa kweli huwa yani sijui nyinyi, mimi nisielewe nyinyi, lakini inanishangaza mimi na sijui kama hata nyingine kama mshangai. Sasa sijui ni kuongwa pesa, sijui ni furaha ya kutafuta vyeo. Nishawahi kusema huko nyuma nikasema kama wewe upo serikalini ama wewe ni RPC kidogo unakatia una V2, ukitaka upandishwe cheo wewe nenda kawafanyie fujo Chadema tu pale kawapige, kesho utasikia imetoka bwana, umepandishwa umekuwa RPC. Ndo sehemu ya kujinyakulia ujiko. Hiki kama tumeshindwa kumuondoa, yani hata watu wa kumpa sumu nao wamekosekana kabisa kabisa. Yani kweli mnakubali akejeli maiti na anafanyaga, na sio mara ya kwanza huyu malaya kufanya hiki kitu cha namna hii, ameshavifanya zaidi hata mara sijui mara tano. Akiendaga ni kurusha vijembe, na sio kwamba ajue anachokifanya, anakifanyaga hivi makusudi, anakuwa anajua kwamba najua huko na watesa huko bara wako huko wamevimbiana huko, hapa ngoja niwarushie kijembe, kwa sababu kwa vijembe mnamjua huyu tena, huyu ndo zake, ndo mambo yake haya. Ukisikia anasema Zanzibar hata hakuna aliyeguswa, hakuna hata aliyenyukwa, hakuna hata aliyeporwa, hakuna hata aliye mambo. Sasa upande wa pili huku ilibidi tuwamiminie bunduki. Ni wazee wenyewe vidonda hata vijapona, wazee vidonda vija. Alafu unakaa kidogo unasikia hey, David Nkindikwa asomewa mashtaka ya ugaidi, bwana Mwanyawami sijui Mwanyawami sijui yule jamaa naye amesomewa kesi ya ugaidi. Watanganyika wanasomewa makesi ya ugaidi, Wazanzibar wako wanakula karafuu tu kwa mama walai. Mungu jamani, nyinyi nchi hii ni ya ajabu walai. Astaghfirullah lazim, astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. What the fuck is this one, my goodness? What happened kwa nyinyi Watanganyika nini? Kwa hiyo wazee mnasimama mnakaa mnagonga mnaangalia wazee kule, wazee wa ushu, wazee wa usenge usenge mashoga kule wanagonga chairs, alafu wanakejeli huku upande wa pili kwamba huko upande wa pili ni risasi tupu huko zinanuka, huko wananuka damu tu huko, utumbo huko nje nje huko. Mpo tu wazee nyinyi. Mpo mmeng'ang'ania kwamba Tanzania yetu iko salama.
Hamna Ruge. Ruge, Rugemalila,
Naam.
utanisamehe kwa kweli, ishikilia hapo kwanza, kama utakumbuka ulikokuwa unaishia. Tulishakubaliana hapa, sijui kama imepokelewa na watu wote, wakati wa hoja ya Mama Goshen, labda ukuwepo wakati Mama Goshen alipata nafasi ya dakika 46 kama sikosei ya kuzungumza. Alionyesha kwamba sasa tunapaswa kuanzisha mjadala mpya wana kuondokana na huu utawala. Sijui kama ndugu zangu mumeelewa nini ilikuwa mantiki ya hoja ya Goshen. Tuna maumivu, lakini maumivu haya tunatakiwa tuyavae kama wale wakoma waliokwenda kufukuza jeshi la Washami wakiwa walemavu. Sasa hivi pamoja na kukumbushana kwa muda mrefu maumivu tulionayo, lakini msingi wa sasa tunaandaa mpango wa kung'oa mwiba. Hatuna uwezo wa kupata drones, lakini kwa nafasi ya mtu mmoja mmoja alipo, tunataka tuachane na Wapemba hawa ambao tunawatuhumu kutuletea shughuli nyingine ambayo haikuwa asili yetu ya kinyume na maumbile. Labda mimi nikitumia lugha hiyo mtanielewa vibaya, lakini acha tu nitumie lugha ya kiutu uzima, kwa sababu najua platform hii wazee walipata huluka hiyo ya kutamka hayo maneno kwa lugha ya kiutu uzima, lakini ninyi vijana mnasema kufira. Labda na mimi niingie huko, lakini kidogo kidogo tu. Lakini tizama namna ambavyo tunapelekwa hivyo hivyo, hakuna anayeacha kutufanyia maovu kila kukicha. Sasa Mama Goshen alizungumza hapa kwa lugha ngumu, waliokuwepo ni mashahidi. Kwa hiyo Rugemalila, hapo tunakoelekea ni kuandaa mpango mkakati wa baadaye kwa siku chache zijazo, huku tukiendelea na kesi ya Lissu, lakini pia na hali yetu tuliyopelekewa kuwa huko, tupange namna ya kuondokana na hawa walioingia kwa kumwaga damu, lakini wakiwa si wenzetu, tuwakatae kwa namna yoyote. Na ndio ilikuwa mtazamo wa moderator Zaburi Bina Mungu kabla ya hapo, na at least kuna mtu aliunga mkono, sikumbuki ni nani aliunga mkono, mtu mmoja hapa ambaye ni members wa siku nyingi sana, Chuti, dada Chuti aliunga hivyo, na nani mwingine, wako wengi wengi waliunga. Kwa hiyo Rugemalila, tunapoelekea huko tuwe na akili kwamba kuna jambo hilo linatakiwa lianzishwe tena upya kwenye mwendelezo wa kutafakari maumivu yetu, lakini kimsingi tupange mpango wa kung'oa mwiba. Hapo unaonaje Rugemalila, pamoja na mwendelezo wako? Nakushukuru kwa kunivumilia na nisamehe kwa kuingilia kwenye ile tu, lakini naamini umeshikilia pale ulikuwa umeshikilia. Hebu endeleza hapo, lakini baadaye tuambie mpango huo tutaupangaje, na platform ya Watanzania ndio msingi wa ukombozi wa Tanganyika kwa miaka mingi, na sasa tunaelekea pazuri na tumewafanya waweseke kwa kweli. Nakushukuru Rugemalila, asante sana.
Mimi ni kweli kabisa kumng'oa, lakini huo mpango na unaweza ukachukua muda. Nasema kuna watu ambao jinsi waliweza kumalizana na Magufuli haraka haraka. Mimi nataka kuongea na nyinyi wana CCM. Nyinyi wana CCM ambao mlimalizana na Magufuli haraka haraka. Huyu anawashinda nini? Yaani huyu ni kitu gani kimewaingia? Yaani mmeshikwa wapi? Mbona Magufuli mlimmalizana naye sasa? Yaani hapo ndipo napo. Yaani haya anayoyafanya yanawafurahisha. Kwa sababu najua wengi Watanganyika mlikuwa mmekaa kwenye TV mnaangalia na ile kijembe kimeingia kwenye ubongo, kwenye utosi kabisa hiyo. Hata kama mmeongwa pesa, watoto wenu wanasoma vizuri, mmeongwa vyeo. Haya matusi yanayokuwaga yanayatukana kila siku huku bara kwenye chakula.
Kufanya namna kwenye stali ya aina yoyote. Yaani mbona wengine mmewaondoa wazee? Mbona wengine mmewaondoa? Yaani lazima tuambie, mbona wengine ilikuwa rahisi kuwaondoa? Maybe kuna wengine wanafurahia haya mzee. Mimi mara ya pili huyu mama anatukana maiti. Mara ya kwanza alitukana akaambia wazee mngezuia watoto wenu. Sikuwa na jinsi, mimi ilibidi niwatwange risasi niwaue. Ile iliingia kwenye penyewe na hii imeingia penyewe. Lakini vile vile mara ya tatu akatukana akasema Watanganyika Tanzania bara hawatakaaga waandamane milele na milele tena. Tulichowafanyia waulizeni kule bara. Mkitaka alikuwa anatumia ujumbe, anawatumia Wazanzibar always kupitia huku kwamba mkitaka kuandamana waulizeni wenzenu wa bara kule Dar es Salaam tulichowafanya. Wale ndo milele milele hawatakaaga waandamane milele. Yaani maana yake waulizeni tulichowafanya, yani piga risasi kweli kweli hawatakaaga waandamane. Na jana ndo amerudia tena. Yaani huyu bibi amejawa na chuki, yani ana kitu moyoni kofu ambalo bado hajamaliza. Ndio maana umeona haya makesi yote, kesi za Tanganyika zote zote toka alivyoliongea hilo neno, sasa hivi watu wote wanahukumiwa ugaidi. Unaijua kesi ya ugaidi wewe? Ama unasikia tu neno la jina tu? Hiyo ukiwekwa umewekwa, yani ina maana yake haina mdhamana wa aina yoyote. Yani unaoza huku unajiona, hakuna anaweza kudhamini, huwezi kutoka. Na bado unafanywa uchunguzi ukiwa unaoza. Hii ngoma inaweza ikaenda haijahukumiwa hata ikamaliza miaka hata mitatu bado. Kwa hiyo hawa watu yani kwa hiyo amepanga kuona kwamba kuliko kuwa ninawateka na waua na wachinja, bora niwafunge sasa wapotee, yani niwabandike kosa ambalo watapotea milele yani. Kwa hiyo ametwist kwenye kutoka kwenye utekaji kuja kwenye kesi za namna hii, which is mimi naona kwamba ni bora tupate kesi za utekaji kuliko mtu kukatwa shingo akafa, lakini na yenyewe ni maumivu kwa sababu ni kesi ambayo utabaki milele ndani. Lakini bora angalau mwili wako unaonekana, ndugu zako wanakuja wanakuona wanakutembelea. Lakini je, inawafurahisheni ndugu zangu wa Tanganyika? Mimi yote nayaacha, lakini kitendo cha kuona makamu mwenyekiti jana nje ya mahakama anasukumwa anafanyiwa vile vile, ule ni udhalilishaji, ule ni udhalilishaji, ule ni udhalilishaji. Nimeshuhudia na mahakamani the way wale maaskari magereza wanavyompeleka Mheshimiwa Lissu akitaka kuongea na watu, wanavyomuondoa, ondoka, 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 ondoka. Ametoka pale nje anataka kuongea na watu, anamwambia wale maaskari wakaja wakamwambia bwana ingia, unatuchelewesha, wanamuingiza kwenye gari. Ule mguu wake mmoja mbovu nimeona ananing'inia ile cruiser anaishika huko anaingiza hivi, mguu hawezi kukunja ule. Unajua hapa ndio watu tunawazaga vitu vibaya sana na watu wanaanzaga kutushangaa. Yaani mawazo tunayoyawaza ni tunawaza vitu vibaya sana. Sijui nchi inaweza ikakombolewa tena. Mimi naona nchi haitakombolewaga tena kwa maandamano nchi. Hata mgomo ule, mgomo baridi ambao tunabidi tuufanye kwamba hakuna kuzikana, hakuna kuzika, hakuna kununua hiki kwa duka la huyu, hakuna kufanya hiki. Huo bado hatujaugonga vizuri inavyotakiwa. Ndio tuna mgomo wa kusherehekea wakifa CCM. Huo nao ni mgomo, lakini haujawaumiza hawa jamaa bado. Wale maskari waliokuwa wanasukuma Mheshimiwa Heche jana, picha ziko pale, video mnaziona. Wale wanaishi majumbani kwenu. Wanaishi majumbani kwenu wale. Yaani wanasukuma kama wanasukuma mbwa. Wanasukuma, yani pale ndo yani yani tunahitaji kufanya vitu vya hatari, yani vitu vya hatari. Tunahitaji kufanya vitu vya hatari. Hawa jamaa bila kufanya hivyo vitu, hawa jamaa wataendelea kufanya wanavyofanya, kwa sababu sasa hivi tunashindana na jeshi la polisi. Hii hatujaanza leo aise. Tukiweza kudhibiti tunakuwa tumemaliza hii biashara, la sivyo wataendelea kufanya wanavyofanya. Ya hawa jeshi la polisi Tanzania ndio linalotuletea shida.
Hili ndio linalotuletea shida hili. Tuna lazima tutafute njia mbadala ya kuweza jinsi gani ya kuweza, kwa sababu hawa tunaishi nao nyumbani. Tulishawahi kuiongea haya. I don't know why. Hawa tunaishi nao nyumbani, tunapishana nao, tunakunywa nao kahawa. Unajua tulikuwa tumeshawakamata jeshi la polisi, walifika hatua wakawa wanaficha nguo zao wakiwa wanatoka kazini, wanazivua wanaficha. Kipindi ile ambayo TFF imeingia, ile ambayo kwamba ile ilivyoanza kitimtimu cha kutafuta maaskari polisi. Maaskari polisi walikuwa watembei barabarani, wanahofia maisha yao, mpaka wakaanza kusema kwamba sio sisi tunachokifanya. Sasa hivi wamekuja na kiburi kwa sababu ile ngoma ile imeisha ile. Kwa hiyo ile ilifanya kazi. Inaweza siongelee tena kuwa na watu kama akina Trump. Trump ni mafi tu, aliyeshabadilika sasa hivi, anamtaja kila mtu kama ulishawahi kumtumia hela na kutaja kwamba wewe ulimwambia aende akanunue silaha. Lakini tukipata watu makini ambao wanaweza kunani, wanaweza kuwa hivyo, wanaweza kuifufua ile ngoma inafufuliwa, kwa sababu maaskari walikuwa wamemaliza, walikuwa wanaogopa kutembea usiku, walikuwa wanaogopa kuvaa uniform zao, wanaziweka kwenye vitu. Tulikuwa tumeshawaweka kwenye kona nzuri. Dar es Salaam hapa askari kaka, mnataka kutuweka sisi kwenye hatari, sisi hatuhusiki. Wakiwa wanarudi majumbani wanavua nguo haraka haraka, wanavaa nguo za kawaida, wanajificha, hawajitambulishi kama maskari mitaani. Wakamwambia bwana, utaletea shida na nchi. Mimi sio askari. Nimekuwa tumeshalainika. Lakini tumepata faida kwamba inaweza.